Ujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM ikiwa ni wiki katikati ya wiki, basi tunashukuru Mungu kwa wema wake, maana amekuwa Mungu mwema muweza wa yote. Karibu tuenende kwa pamoja ikiwa ni siku ya Wednesday, na hapo jana tukawa naongea kuhusiana na umuhimu wa kuzama kwenye uwepo wake Mungu, kuingia pale kilindini. Unafika mahali vitu zingine hazikusumbui, unapata kwamba unasahau mambo ambayo yako pale na unazama, na ukizama unapata information kutoka kwake Mungu, anakuelekeza. Na zaidi pia unapozama imani na grow zaidi na unapata ushindi kwa haraka zaidi. Kwa hivyo Mungu akutende wema unapozidi pale kwa moja. Kwa wale ambao walikuwa pamoja nasi hapo jana, najua basi twaelewa vizuri, tumepata ujumbe huo vizuri zaidi, mpendwa msikilizaji. Kwa hiyo basi kwa wale ambao walikuwa pamoja nasi hapo jana, nashukuru sana, tumeweza kupata ujumbe wetu vizuri pale. Lakini kwa wale ambao walikuwa pamoja jana, hakikisha kwamba number one umeweza kusubscribe pale chini ya video hii, umesubscribe pale, kuna neno tu subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, naweke comment yako pale, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, naweke comment yako pale, na Mungu akutende wema. Na zaidi, iwapo ungependa kusemezana nami pale, nambari yangu ya simu kusemezana nami ni 0722 24 39 49. Labda una swali ama una maoni ama pia ungependa kutoa sadaka yako, nambari ndio hiyo 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Niruhusu tusome kitabu cha Luka sura yake ya 5. Ningependa tusome pale, tuendeleze tu pale tuliachia hapo jana, Luke chapter 5 kuanzia mstari, leo tuanzie mstari wake wa 21. Jana tulifika 19, juzi tulifika 20. Kwa hivyo acha tu leo tuanzie verse 21. Kuanzia mstari wake wa 21 tupate kujua je, yepi ambayo yako pale, mpendwa msikilizaji, tupate kuendeleza zaidi. Na nashukuru kwa wote ambao wanazidi kwa pamoja nasi, wote ambao wanazidi kusubscribe pale. Mungu wa mbinguni azidi kuwatenda wema popote pale mlipo. Naam. Luke chapter 5 verse 21 to verse 26. Of course tutasonga katika hiyo chapter kuanzia mstari 21 hadi 26. Maandiko yanasemaje? Naam. 21. Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya kukufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake? Mstari 22. Na Yesu alijua hoja zao, akajibu akawaambia, mnahojiana nini mioyoni mwenu? Alijua na anauliza hivi, mnahojiana nini mioyoni mwenu? Mstari wa 23. Lililo jepesi ni lipi, kusema umesamehewa dhambi zako au kusema ondoka uende? Jepesi ni lipi? Naam, verse 24. Lakini mpate kujua ya kuwa kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Alimwambia yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka ujitwike kitanda chako ukaende zako nyumbani kwako. Verse 25. Mara hiyo akasimama mbele yao, akajitwika kile alichokilalia, akaenda zake nyumbani kwake, huku akimtukuza Mungu. Huku akimtukuza Mungu. Ushangao ukawashika wote, wakamtukuza Mungu, wakajaa hofu wakisema, leo tumeona mambo ya ajabu. Bwana, nakushukuru kwa wema wako. Nasema asante kwa neno lako. Naomba ukapate kunena nasi Mfalme, na punguzo zidi kuongezeka. Nitumie upendavyo Bwana, ili kunena kila mmoja wetu, maana we ni Mungu unayeweza yote. Roho Mtakatifu, shika usukani. Kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Amen. Naam, napoangalia pahala ambapo tumesoma katika kuendeleza pale ni kwamba Biblia inaongea kuhusiana na wakati ambapo amefika mahali wale ambao ni walimu, Mafarisayo, wanafika mahali wanasema, ai, unajua walikuwa wanajua sheria sana. Mpaka wanafika wanasema hapana, huyu naye anafikaje mahali anaanza kusema, oh, nani yeye huyu anasamehe watu dhambi? Kwani yeye ni Mungu? Kwa hivyo anajiuliza maswali pale wakiulizana, kwani yeye ni Mungu? Kweli yeye si Mungu, lakini yeye ni Mungu. Naam. Naam. Kwa hivyo wanaulizana pale maswali. Na Yesu akajua wanaulizana maswali. Na ndipo basi akafika wakati ambapo wanaulizana hivi, anasema akijua kile ambacho wanauliza pale. Alafu anauliza swali, je, lilo rahisi ni lipi kati ya hayo? Kwa hivyo kuna mambo anasema pale mpaka anarudisha maswali kwao, mpaka wanaanza kuulizana, by the way, kila wanasema ni lipi ambalo ni jepesi kwa hayo mambo ambayo tunasema. Na katika kule kusema vile, Yesu akafika mahali, unaona, wakawa na upingamizi. Of course ilikuwa ni upingamizi kwamba wanasema huyu anakaa si wa kweli, huyu ni kama hayuko sawa. Ni vile ambavyo wengi twafika mahali ambapo hata Biblia inasema kwamba tuzipime roho tupate kujua kama ni wa kweli ama si mambo ya kweli, ya kiungu ama si ya kiungu. Kwa hivyo nao wakawa na maswali, wakawa na doubts. Ai, Hii huyu anakaa si wa kweli. Kuna mambo hapa tunaangalia hayaeleweki. Kwa hivyo katika kule kuwa na mashaka, wako na mashaka, na Yesu akauliza hivyo, akatenda muujiza. Na ndipo nataka kupata kusemezana nawe, tupate kujua ni kipi, ni ishara zipi ambazo unaangalia kujua kwamba muujiza huu ni wa kweli, kujua kwamba mambo ambayo yametendeka hapa ni ya kiungu, yako sawa. Ni kipi ambacho unachunguza, ni kipi ambacho uangalia? Naam, katika mstari wake tumesoma hadi 26. Ukisoma mstari wa 25, Biblia inaongea kuhusiana na yule ambaye aliponywa na akatoka pale, akaanza kumtukuza Mungu. Akaanza kusema, unamtukuza Mungu, anarudisha Mungu utukufu. Naam, na hata mstari wa 26, hao wenye walikuwa na mashaka wakiangalia, waliangalia yale ambayo yametendeka pamoja na wenzao, wakasema kweli hii si ya kawaida. Wakaanza kumtukuza Mungu. Kwa hivyo wote kwa pamoja walianza kumtukuza Mungu kwa yale ambayo ameyatenda. Na nikawa naangalia kwamba ishara kutaka kujua kwamba kile ambacho kimetendeka ni kutokana na Mungu, ni cha kiungu. Ni wakati ambapo unaangalia kwamba baada ya hicho kitu kutendeka, unaona utukufu unamrudia Mungu. Wakati muujiza umetokea, mambo yamefanyika, jambo limetokea, limefanyika nzuri, labda ni muujiza umefanyika. Ukiona watu wameanza kurudisha utukufu kwa wanadamu, anasema hey, kama si Mandala. Ukiona wameanza kurudisha utukufu kwa mwanadamu, then that was not the right thing. Ujue kwamba ni kama uko mahala ambapo hapafai. Kwa nini? Kwa sababu utukufu unastahili kumrudia Mungu. Kwa hivyo kwa dunia hii of late mambo yamejaa ya kiajabu, mambo ya ajabu. Kuna manabii wa uongo, kuna wahubiri wa uongo, kuna vitu zafanyika za kiajabu ajabu. Na hivyo basi ukienda kwenye kanisa unadhani kwamba mambo yako sawa, unapata kwamba kumbe ni watu ambao wameweka mairisi, ni watu ambao wanaenda kwa waganga. Siku hizi tumesikia mpaka kuna watumishi wa Mungu ambao wako na pete ambazo ni pete za miujiza na kadhalika. Kuna vitu hivi vyote vinafanyika. Lakini kujuze hivi, ukitaka kujua ile iliyo ya kweli, ni wakati ambapo baada ya muujiza kutokea, baada ya jambo nzuri kutokea, mtu amepokea uponyaji, mtu amepokea baraka ambazo alihitaji, jua kwamba wakati mwisho mambo yametendeka hayo yote. Wanasema yote tisa, la kumi pale, wakati unaona utukufu unamrudia Mungu. Maana tukiangalia vizuri, huyu ambaye alikuwa ni mgonjwa na akapokea uponyaji, Biblia inasema vizuri kwamba alirudisha utukufu kwake Mungu. Alianza kumtukuza Mungu, kuonyesha kwamba alijua kwamba si hawa ambao ametenda, ni Mungu amenitendea. Hata hakutukuza wale marafiki ambao walibomoa nyumba ili kumsababishia nafasi ama mwanya ili aingizwe pale Yesu alipokuwa. Walitukuza Mungu. Hata hao waliotizama pale walikaa hivi na mwishowe wakaanza kumtukuza Mungu. Na hisi kuambia pote pale ulipo kwamba wakati unaona kitu kimefanyika pale kanisani, muujiza umetokea, watu hatuendi pale tukimsifia mchungaji. Ndio, Mungu hafanyi tu, anafanya kupitia kwa watu. Lakini maana Mungu ni roho, hawezi kuja tu mwenyewe akatenda. Lakini ukiona ishatendeka na utukufu unamrudia Mungu, ujue kwamba you are at the right place. Uko mahala panapofaa. Muujiza huu umetendeka ni wa kiungu. Usije ukapotoshwa kivyovyote vile. Kuna wengi, hata Yesu mwenyewe akasema watakuja wakisema, Bwana tuliponya kwa jina lako, tulifanya hivi na vile, lakini atawaambia ondokeni. Ni kwa nini? Ni kwa sababu walivyofanya hivyo walikuwa wanafanya kwa nguvu zao, walikuwa wanafanya ili wapate sifa hao, na wala si kwamba utukufu mwende Mungu. Lakini ukiona kitu kimetendeka, maana pale mwisho mstari 25 26 unapata kwamba huyu mgonjwa alimtukuza Mungu, na wale walikuwa wenye walikuwa pale pia wakawa wanarudisha utukufu kwake Mungu. Kwa hiyo popote pale ulipo mpendwa, popote pale ulipo, ni kwamba ukiona jambo limetendeka, utukufu mnarudia Mungu, basi ujue uko mahala panapofaa. Usije ukadanganyika, usije ukapotoshwa kwa jambo lolote. Unaona miujiza tu, unafuata miujiza. Usifuate miujiza, bali wacha utukufu mrudie Mungu wa kila jambo. Na hata wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu, wewe ambaye unatumika kwa njia za watu kupokea uponyaji, usichukue utukufu wa Mungu. Maana mara nyingi mimi husema muujiza ni wako, ushuhuda ni wetu sote, na utukufu ni wa Mungu. Ukichukua utukufu, basi unajifanya kuwa Mungu, jambo ambalo si kweli. Mungu akusaidie. Tuendelee zaidi hapo kesho. Nafikiri maybe taendeleza ama tupate taendeleza ama tuingie katika msururu mwingine. Lakini zaidi ya yote, Mungu akutende wema. Ni hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Nakukumbusha tu kwamba ni wakati tuweze kutoa sadaka zetu, kama vile maandiko yanavyosema, ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo tuweze kutoa sadaka zetu ili ibada hii ikapate kuwa complete. Kwa hivyo nenda kwa simu yako tuweze kutoa sadaka pale, na itakuwa vema zaidi. Nambari ya kutumia ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ya kutumia pale ni 0722 24 39 9. Kwa hivyo nenda pale, unaweza ukatoa pale na Bwana akutende wema ili ibada yetu ikapate kwa complete asubuhi ya leo. Kwa hivyo unaweza toa pale kile ambacho Bwana amekuwezesha, na hata pia kama uko na hitaji la maombi, una jambo ambalo ungependa tuombe kwa pamoja, una swali ungependa kuuliza pale, itakuwa vema. Kwa hivyo nambari ya kutumia ndio hiyo 0722 24 39 49. Tuma pale hitaji lako la maombi, semezana nami pale na tuzidi kutiana moyo na tuelekezane zaidi na zaidi. Bwana akutende wema na zaidi. Usiondoke hapa kabla uweze kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, naweke comment yako hapa chini na Bwana akutende wema. Kisha kwamba umesubscribe, na zaidi pale chini kuna notification bell, kuna alama kengele, click notification bell, nitakuwa bora zaidi. Bwana awe pamoja nawe, tuendelee zaidi hapo kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Subscribe and bye bye.